Good people, and welcome back. As you can see, we are right here with the one and only, the hit maker. Najulikana kama the Mali Safi song hit maker. Mambo vipi?
Poa sana.
Naka mrembo.
Asante. Kwaje? Niko poa.
Aha, unaendelea vizuri?
Naendelea vizuri.
Aha. So hivi leo tuko hapa hivi kwenye shughuli ya MCSK. Labda matarajio yako ilikuwa gani? Tumeona ukiperform pia.
Mimi kwanza kabisa nataka nishukuru Mungu, nishukuru mwenyekiti wa chama cha MCSK. Muniruhusu nimuite Honorable Ezekiel Mutua, our CEO, kwa sababu ilinipata kwa mshangao. Nilishtuka kupigiwa simu na yeye mwenyewe. Nilipigiwa kwanza na Lucy, alafu yeye mwenyewe akanicall na other staff.
Aha.
Mimi I was not expecting anything from MCSK because nimeregister na MCSK from 2011, niko na membership card na nililipwa tu for once na ni pesa kidogo, nilipatanga 67 shillings
When was that?
2011 huko.
Aha.
So na from there sijawahi pata any amount. Na tulikuwa tunalipwa sana sana March once in a year. Sasa sijawahi pigiwa simu na mkubwa wa music copyright. Hii imekuwa mshangao. Alafu nikapigiwa, it was saa 9 jioni jana, na nikaambiwa lazima nikuje Nairobi. Then walihakikisha nimekuja Nairobi na kulingana na vile program imeenda, nimerecogniziwa, sijawahi recogniziwa na music copyright.
Aha.
Hii ni maajabu.
Of course tuliona ukiperform kwenye stage and Daktari Ezekiel Mutua akaingia kwenye stage.
Yes. Yes, unaona akiongea anataja Mali Safi.
Aha.
Hii ni maajabu ya Mungu. Hii ni neema tu.
Labda Aha.
Na for the first time ni feel the love of MCSK. For now I can say Kenya imeanza kuappreciate usanii, sana sana uimbaji.
Aha.
Wameanza kupenda kazi yetu.
Aha.
Wameanza kutu recognize.
Aha.
Thank you so much. Thank you. Thank you CEO Ezekiel Mutua and the entire team Music Copyright.
Aha.
Mungu awalinde na Mungu awabariki.
Na labda unaposema kwamba Kenya sasa tumeanza ku appreciate our very own talents.
Yes.
Last week daktari alituambia yuko na 20 million for 16,000 artists.
Yes.
Je, wewe are you satisfied with that amount of money? Na hivi leo labda unatarajia kama 2011 ulipata 67 bob, leo unatarajia kupata labda hela ngapi?
Mimi niko comfortable na niko very sure that hiyo 20 million ni real. Hawakuiba na hawakukula. Mwenye atalalamika ubebe msalaba yako na ujue kuna Mungu anaangalia. Lakini niko very sure that is the amount yenye ilipatikana kulingana na kazi yetu. If kuna mahali hawaku make kucharge wapate hiyo pesa, hakuna perfection in this life. Hata wewe mwenyewe you cannot be perfect. And then we are growing, we are still bado wanaendelea kutengeneza music copyright. Unajua CEO Ezekiel Mutua alichukua mamlaka kutoka kwa mwingine. So you cannot imagine abadilishe kila kitu safari moja. Let's give him time. Let's give the music copyright team time. Na tuwaombee, hata wao ni wanadamu. If other social media handles hawawezi kutulipa, why do you expect tupate haraka haraka hivyo? Let's be patient, tuendelee kuchapa kazi kama wasanii, tuendelee kuomba Mungu and let's learn to appreciate. Hata mimi nikipewa 2,000 yangu leo, I will thank God na nitashukuru Mungu kwa sababu labda hata sijawahi pewa hiyo. Yes, sijawahi. Wacha hata pesa, recognition. Mimi nimekuja na ndege courtesy of MCSK. Mimi sijalipa na pesa yangu. Yes.
Aha.
So hiyo recognition ni neema. Yeah.
Roughly una expect kupata ngapi hivi leo share yako? Roughly tu ukiangalia tu. Ukipiga hesabu zako tu na kazi ambayo umefanya.
Nikileta picha ya 67 shillings na leo, Hata nikipata 5,000 ama 10, bora iko na brand ya MCSK, yani ni Taste Kenya yangu.
Aha. Aha.
Yes.
Uko sawa. Aha.
Labda una feel hii song yako Mali Safi Chito imekufungulia milango kama hii, ama una feel tu ni time yako ilifika kama msanii ukapata hii recognition yote, una feel ni hii wimbo is specific?
Na feel ni favor ya God, ni time ya Mungu. Yes.
Aha.
Yeah.
Alafu nikuulize, ni show gani maybe ushailipwa pesa mingi sana after hiyo ngoma yako imehit?
So ziko mingi but si mingi sana, lakini tuseme from hiyo ya kubargain ya 3000, 5000 ama 10,000, at least this time nimefanya, acha nisiseme sana, lakini nashukuru Mungu.
Aha. Aha. Maybe one last question because of time. Kuna picha ambayo ina trend pale hivyo kwenye mitandao yako na jamaa fulani. Nasemekana jamani mpoa yule.
Sema tu jina ya jamaa.
Nadhani nasahau.
Kukuwa na mpoa si mbaya, but nikidhani kwa sasa sijaenda kanisani.
Aha.
As you can see, sina pete, niko kwa soko, munitoe kwa soko eh. Na msikuje kimalamala, mtajua mjui.
So bado uko soko.
Aha.
Niko soko kama tarehe. Yes.
Labda tukimalizia, tu expect nini kutoka kwako huu mwaka? Fans wa expect nini?
Fans, nawaomba muniombee na muexpect from God, not me, not me. Expect from God, juu mimi nategemea Mungu kwa kila jambo. Yes, so ni Mungu atanipanga.
Asante sana and we wish you all the best.
Thank you so much.